Sisi kama wachezaji tumemaliza maandalizi yetu vizuri na cha kushukuru Mungu kwamba wachezaji wote tuko vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho na tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho kuweza kupata pointi tatu. Uzuri sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mchezo na tumerudi katika uwanja wetu wa nyumbani kuendeleza ile historia iliyokuwepo nyuma, kwa sababu mchezo wa mwisho tuliocheza hapa tuliweza kupoteza mchezo huo, lakini sasa tunarudi kwa positive mind ili kuweza kushinda katika mchezo huo. Kwa sisi ambao tulikuwepo katika muda mrefu katika timu ya Simba na tumecheza mashindano haya kwa muda mrefu, huwa tunachukua jukumu la kila mchezaji anayekuja Simba, akiwa mchezaji mpya au akiwa mchezaji mdogo anayechipukia. Cha kwanza huwa tunawaambia malengo ya klabu ya Simba yanataka nini na katika mashindano tunahitaji nini. Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu la kwanza kuwaambia wachezaji ili waweke uzito katika malengo hayo. Naweza kusema kwamba tumeanza vibaya katika msimu huu kwa kuweza kupoteza michezo miwili mfululizo, na miaka ya nyuma tulikuwa tujaanza hivyo kidogo, kwa sababu tulikuwa tunapata ushindi nyumbani, tunaenda tunapoteza mechi za ugenini, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa kuweza kurudisha ile hali ambayo tulikuwa nayo nyuma. Si rahisi, lakini sisi kama wachezaji tunajua jukumu tulokuwa nalo ni zito na tunaenda kulifanyia kazi na litaweza. Kitu cha kwanza ambacho tulichokuwa nacho, tunafuata strategy ambazo mwalimu ametuandalia kutokana na wapinzani wetu jinsi walivyo. Kwa hiyo tunaenda kucheza mchezo wa kesho kwa ajili ya kuweza kutafuta pointi tatu, lakini tukiwa na tahadhari kwa ajili ya timu ya Vipers wanaocheza counter attack. Kwa hiyo hiyo strategy mwalimu ameshaiandaa vizuri na jinsi ya kuzuia na vile vile kuweza kushambulia na kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Nachukua jukumu hili kuweza kuambia wanachama wa Simba na mashabiki wote wa Simba na mashabiki wote wa mpira wa Tanzania. Sisi kama wachezaji na sisi kama timu ya Simba tumejiandaa vizuri kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho, lakini tunahitaji support yao kubwa na tunahitaji waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutupa support, kwa sababu tuna imani sisi kama wachezaji support yao inaweza kutupa nguvu zaidi ya kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Naweza kusema hivi, pressure hakuna kwa sababu mwalimu ametuandaa ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na mwalimu ametuandaa kifiziko na kiakili pia kuweza kuelekea katika mchezo huu, kwa sababu tunachotaka kwenda kukifanya kurudi katika ile hali yetu si kitu rahisi. Kwa hiyo ni lazima ujiandae kiakili na ndani ya uwanja. Kwa hiyo hicho mwalimu amekifanyia kazi na imani kinaenda kufanya kazi kwa sababu ya vile tulivyojiandaa. Mimi kama Shomari, jukumu langu la kwanza ni timu, alafu la pili linafuata mimi. Kwa hiyo ninachoangalia sasa hivi kuweza kufika malengo ya timu ambayo tumejiwekea sisi kama group, kuweza kuqualify, kuweza kufika katika robo finali. Kwa hiyo hicho ndio cha kwanza ambacho mimi ninachokiangalia. Natoa juhudi zangu zote kwa 100% ili kuweza kufikisha malengo hayo.